Tukigeukia spoti sasa ni kwamba washikadau wa michezo pamoja na wanaharakati wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kukamilisha ukarabati na ujenzi wa uwanja wa Mombasa uliosalia mahame kwa zaidi ya miaka 13. Wadau hao wanasema ukosefu wa kiwanja cha kimataifa umechangia kudidimia kwa talanta na ongezeko la mihadarati. Gavana wa Mombasa alizuru kiwanja hicho baadaye na kuahidi kukarabati uwanja huo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Hii ndio taswira itakayokaribisha katika uwanja wa Mombasa, uwanja uliovuma na kuchangia ufanisi mkubwa wa soka, ila umesalia mahame. Na sasa wadau wa soka pamoja na watetezi wa haki wanaitaka serikali kuu na ile ya kaunti kukarabati uwanja huu ili kukuza talanta.
Na ajabu ya kwamba wao county government ya Mombasa wanawekeza kwa viwanja gushi, kwa mfano kiwanja cha Kongowea.
Zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika tangu ujenzi wa kiwanja hiki kuanza rasmi. Mechi ya mwisho iligaragazwa miaka 13 iliyopita kati ya mabingwa mara 21 wa ligi ya KPL Gor Mahia na Congo United, hatua ambayo washikadau wanasema imechangia kwa kudorora kwa soka pwani na kuongeza athari za mihadarati Mombasa.
Ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Profesa Namani Cup, tunaona Shipeta Cup. For what?
Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi juzi.
Baada ya wadau hawa kupaza sauti, gavana wa Mombasa na kikosi chake alizuru uwanja huu na kuahidi kukarabati uwanja wa Mombasa ili kuzalisha talanta.
But I will be coming back here with a financier and we have to figure out a way in which we will be able to finish this stadium.
Francis Mtalaki, Ringa, Citizen.